Diamond amekanusha madai ambayo yalikuwa yanaendelea jana usiku kutoka kwa Mange Kimambi. So story hizo alikuwa amezianzisha Mange Kimambi jana usiku. Nafikiri Mange Kimambi mwenyewe alidai kuna videos ambazo ameziweka kwenye application yake. So video hizo zilikuwa zinamuonesha Diamond Platnumz na mlembo mwingine. So hivyo. So binafsi video hizo ambazo alikuwa ameziposti Mange Kimambi kwenye app yake, so mimi sijaweza kuziona, lakini Diamond ameweza kujibu kuhusiana na hizi videos ambazo zinaendelea kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, akionekana Diamond na mmoja ya warembo ambaye yuko vizuri sana. So na hii imekuja baada ya Diamond mwenyewe Platnumz kufuta moja ya ujumbe ambao alikuwa amemwandikia Zuchu kwenye Instagram yake siku za hivi karibuni, yani inamaanisha siku za sikukuu ya wapendanao, Valentine Day. So Diamond ameweza kukanusha hizo video kwa kuweza kuandika ujumbe ambao umesomeka hivi: nimeona kuna klipu zinasambazwa mtandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani mwaka wa 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takribani miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukran. So hivyo ndivyo alivyokuwa amemaliza Diamond Platnumz. Ni moja ya ujumbe ambao ameuandika kwenye Insta story yake kutokana na hizo videos ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. So vitu kama hivi hapo. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe, una like, una comment ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.